Ezra TV.
Hey yo, it has been a wonderful journey since the beginning of this year 2023, kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 mpaka leo tarehe 1 ya mwezi Septemba. September to remember, hivyo ndo ninavyokuambia siku ya leo. Na karibu tena mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, karibu ndani ya Gospel Updates ya Ezra TV. Najua imekuwa muda mrefu sana tumekuwa kimya, lakini ndio hivyo, we are back now and we back again stronger. Eh bwana, huko na mimi wananiita Shedi Noah, na tutakuwa pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisite, tunakukaribisha sana kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ezra TV hapa YouTube. Vile vile usisahau kudownload our application ambayo inapatikana kule Play Store as Ezra TV. Eh bwana we, twende kidogo kwenye mapumziko machache then tutarudi back for the new releases.
Ezra TV.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Gospel Updates ya Ezra TV. Leo bwana niko na updates kadhaa, niko na taarifa kadhaa nzuri nzuri ambazo zimeweza kutokea katika mwezi wa 8 na bado zinaendelea katika mwezi huu wa 9. Nyingine ndo zinaelekea katika mwezi huu wa 9. Habari ya kwanza siku ya leo ni kutoka kwa Afrima, ambapo kama umeweza kuona kwenye akaunti yetu pia ya Ezra TV tumeweza kupost ile post ambayo Afrima umeipost kwenye account zao kwamba nominees wa the best kwenye segment ya the best gospel ya mwaka 2023 zimeshatoka, na kwa bahati nzuri Tanzania bwana tumeingiza waimbaji wawili, ambapo ni kuna mama yetu ambaye ni Christina Shusho ameingia as moja ya nominee wa upande wa kike, na vile vile pia tuko na Minister Joel Lwaga ambaye ameingia kuiwakilisha Tanzania kwa upande wa wanaume. Eh bwana, mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa Kristo, tusisahau kuwapigia kura watumishi hao wa Mungu ili mradi hizi tuzo zije hapa nyumbani. Unaweza kuwapigia kura watumishi hao wa Mungu kupitia afrima.com. Utaingia hapo ndani na utawapigia kura watumishi hao wa Mungu ili mradi waweze kuchukua tuzo hizi. Eh bwana we. Habari ya pili siku ya leo, naanza nazo kwa namna hii na kuuliza kabisa kwanza, are you ready? Yeah. Na najua unajiuliza ni are you ready for what? Eh bwana we. Are you ready for redirection? Eh bwana we. Inaitwa redirection kutoka kwa mtumishi wa Mungu the humble brother anaitwa Blessed Hango, ambapo ibada hii ya redirection itafanyika pale tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, yani tarehe 3 mwezi wa 9 siku ya Jumapili, katika ukumbi wa Mbezi Garden. Na usikose, nunua tiketi yako mapema ili uweze kupata nafasi yako, kujihakikishia nafasi yako ya kuwepo katika ibada hii. Karibu sana kwenye ibada hii. Natumia fursa hii kukukaribisha. Okay, habari ya tatu siku ya leo ni kutoka kwao Faithward Films, kutoka kwao Faithward Brand, niseme hivyo. Faithward Brand bwana, wewe umetuachia filamu yao ya pili, sema filamu ya pili. Ehe, na filamu hii bwana imefanyika kuwa ni filamu ambayo ni baraka, kwa sababu ukiangalia filamu ya kwanza ilifanyika kuwa baraka zaidi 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 kwetu, kwa sisi wapenzi wa filamu, wapenzi wa kuangalia movie. Hii ni movie ya Kikristo na ni movie ya hapa hapa Tanzania. Eh bwana, filamu yao hii bwana inaenda kuwa released siku ya leo tarehe 1 as I said. Filamu hii pia imeandaliwa na mtumishi wa Mungu director Dani Male, director Dani Male, nadhani wengi wetu tunamfahamu, amehusika kwenye video mbalimbali za nyimbo za Injili hapa Tanzania. Na pia filamu hii inakwenda kwa jina la Nguvu ya Maombi. Nguvu ya Maombi. Humu ndani tutajifunza vizuri zaidi kuhusiana na nguvu ya maombi katika upande wa movie. Si tuishie tu kujifunza kwa maandiko peke yake. Hawa watumishi wa Mungu wameenda mbali zaidi na kutuonyesha mfano wa jinsi ambavyo tunaweza tukaelewa nguvu ya maombi kwa urahisi zaidi. Filamu hii inapatikana kupitia YouTube channel yao ambayo inaitwa faithwardfilms.co. Huko ndo utapata taarifa zaidi juu ya filamu hii.
Ezra TV.
Okay, mpenzi watazamaji wa Ezra TV, karibu tena. Tunaendelea na kipindi chetu cha The Gospel Updates, na sasa hivi ninaomba nikuletee the September releases. September releases. As leo tarehe 1 ya mwezi huu wa 9, kuna watumishi wa Mungu tayari wameshaachia video za nyimbo zao na tayari zipo kule mjini YouTube. Nami nakukaribisha siku ya leo kwa kuanza na the new September release, ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana akiwa amemshirikisha Remnant Niktari, nyimbo ikiwa inaitwa Tunakumbuka Fadhili. Tunakumbuka Fadhili. Je, wewe unakumbuka fadhili za Bwana? Yeah, unaweza ukapita kule YouTube katika akaunti ya mtumishi wa Mungu Dr. Ipiana, ukabarikiwa zaidi na nyimbo hii ya Tunakumbuka Fadhili. Na nyimbo ya pili siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Asheri Willy, naye anakwambia tupendane. Yeah, this is a great message ambayo hata Mungu pia ametuachia, tupendane sisi kwa sisi. Mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Na mimi nakusihi usisahau kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Asher Willy ili uweze kuwa blessed na nyimbo hii ya Tupendane. Bwana, twende kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tutaangalia yale yote yaliyojiri kwenye August, mwezi wa August. Yani tutaangalia releases zote kali kali zilizotokea katika mwezi wa August.
Ezra TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, tunaendelea tena pale pale tulipoishia, ndo hapo hapo tunapoanzia. Na hizi hapa ni the August releases, yani nyimbo zote zilizoweza kuachiwa katika mwezi ule wa nane, mwezi August. Na kwa kuanza tu, mimi nianze na nyimbo ambayo imetoka ya mwisho, ambayo imefunga pengine kurasa ya mwezi wa nane, ikiwa ni the acoustic cover, acoustic version ya nyimbo ya Amefanya Mungu, Amefanya Mungu, Amefanya. Najua nyimbo imebariki watu wengi kutokana na kweli kwa jinsi gani Mungu amefanya kwenye maisha ya kwetu mmoja mmoja. Nyimbo hii bwana imetoka siku ya tarehe 31 Agosti. Ni nyimbo ile ile ya Amefanya Mungu, hakijabadilika kitu kikubwa zaidi ya aina ya mziki. Humu ndani ni acoustic sana, na ni yule yule mtumishi wa Mungu Paulclement, wala si mwingine. Na production ikiwa imefanywa na Gripa Music. Kama mmeona ndani ya video pale kuna mtumishi wa Mungu anapiga gitaa, yule ndo producer Ima Gripa, na video ikiwa imesimamiwa na director Visual Mufasa. Okay, nyimbo ya pili siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Godfrey Steven akiwa amemshirikisha mwigizaji wa Bongo Movie, wengi tunamjua kwa jina la Irene Uwoya. Nyimbo ikiwa ni ile ile nyimbo ya Tunategemeana, lakini hii ikiwa ni remix ambayo watumishi hawa wawili wamefanya collab, inaitwa Tunategemeana Remix. Vile vile bwana, nikuambie tu kitu kimoja, nyimbo ya hii ya Tunategemeana Remix, kwa mujibu wa YouTube nyimbo hii iko namba 5 on trending ya nyimbo zote. Nikisema namba 5 on trending namaanisha kuanzia Bongo Flava mpaka gospel, hii nyimbo imeshika namba 5 kwa nyimbo za Tanzania. Okay, na nyimbo ya tatu siku ya leo ni kutoka kwao Zabron Singers. Zabron Singers wanakuambia uko single. Hapana. Yeah, kwa wewe ambaye uko single, swali lako hilo hapo, uko single. Na kwa sisi ambao wengine bado tunaonekana tuko single, majibu nadhani kila mmoja atatoa, yuko single, hapana au ndio. Yeah, nyimbo ni kutoka kwao Zabron Singers. Nyimbo hii pia bwana iko nambari 7 on trending ikiwa na viewers zaidi ya milioni 1. Viewers zaidi ya milioni 1, na ikiwa ina siku chache tu toka iwe released. Vile vile nyimbo ya 4 siku ya leo ni kutoka kwake mtumishi wa Mungu Zoravo Harun Laston Zoravo. Nyimbo inaitwa Wakuogopwa. Nyimbo inaitwa Wakuogopwa. Na ukitaka kujua vizuri Wakuogopwa, kwa nini hao Wakuogopwa, usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Zoravo ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii. Vile vile nyimbo ya 5 siku ya leo inaitwa Yahweh, Yahweh, kutoka kwa watumishi wa Mungu Essence of Worship, wakiwa wamemshirikisha mtumishi wa Mungu Joe Metal. Karibu pia kwenye YouTube channel ya Essence of Worship uweze kubarikiwa na nyimbo hii na nyimbo nyingine kadha wa kadha kutoka kwao Essence of Worship. Nyimbo ya 6 siku ya leo ni kutoka kwa The Heavenly Melody. The Heavenly Melody wakikwambia pokea sifa. Hii ni Pokea Sifa Medley. Usisahau kupita katika YouTube channel ya The Heavenly Melody ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii. Okay, nyimbo ya 7 siku ya leo ni kutoka kwao The Voice of Victory Choir VVC wakikwambia Uliye Chanzo. Video hii bwana, nyimbo hii ni nyimbo nzuri sana, ina ujumbe mzuri sana, video ikiwa imefanywa na Director SP. Usisahau kupita kwenye YouTube channel yao ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Uliye Chanzo. Nyimbo ya 8 siku ya leo ni kutoka kwake mtumishi wa Mungu Rita Komba akikwambia Umejaa Neema. Yeah, hii nyimbo nadhani melody ya hii nyimbo tumezoea kuimba huko zamani, lakini imefanywa twisting kidogo, imekuwa arranged vizuri, imepikwa na ikapikika. Nyimbo ni Umejaa Neema Yesu, umejaa neema. Najua wengi kipande hiko tumekiimba sana kuanzia Sunday school mpaka tunakuwa huko, lakini usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Rita Komba ili uweze kubarikiwa na wimbo huu mzuri kabisa uliyepikwa ukapikika kwa viungo vyote vya muziki. Okay, na nyimbo ya 9 siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Josh Cleopa akikwambia Tarajia. Yeah, najua unaweza ukajiuliza ni nini. Na nyimbo hii imetolewa audio ambayo ipo kwenye all the audio platforms za mziki mbalimbali za hapa Tanzania, za huko nje. Na kusihi ukaribu kupitia kwenye digital platform hizo ili uweze kubarikiwa na nyimbo ya Tarajia. Okay, nyimbo ya 10. Hili ni 7 moja hatari sana, 7 ambalo wengi walisubiria, maana tulionaga clip tu kidogo, yeah, lakini hatimaye nyimbo hii ikatoka katika mwezi huu wa 8. Nyimbo inaenda kwa jina la Ulinipenda Yesu, ikiwa imefanywa na nao Agape Gospel Band wakiwa wamemshirikisha mtumishi wa Mungu paulclement. Nyimbo ni nzuri, nyimbo ni nzuri sana sana sana. Mimi nisije nikaeleza sana nikapunguza uhondo wa nyimbo hii, na kusipita katika YouTube channel ya watumishi wa Mungu Agape Gospel Band ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii. Vile vile nyimbo ya 11 siku ya leo, katika zile nyimbo zilizotoka mwezi uliopita, mwezi wa 8, inaitwa Kando ya Mito, akiwa amefanya mama yetu Mama Christina Shusho. Pia nakukumbusha tena usisahau kumpigia kura Mama Christina Shusho ambaye amekuwa nominated na katika tuzo za Afrima. Usisahau kumpigia kura kupitia afrima.com. Obvious pia tunaendelea nyimbo ya 12. Bwana, hii ni nyimbo moja ambayo pia ni nyimbo nzuri sana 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 ambayo imetoka hivi karibuni tu, inaitwa Ameniona, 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 Ameniona. Nyimbo hii bwana ni nyimbo kutoka kwa watumishi wa Mungu Bella Kombo akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Zoravo. Katika kusema ukweli, mimi niseme ukweli, katika nyimbo zilizonibariki katika mwezi wa 8, hii ni nyimbo mojawapo na ni nyimbo ambayo iko kwenye playlist yangu mara nyingi, yani nikivaa earphones zangu ni Ameniona, Ameniona. Yeah. Basi na wewe pia nakukaribisha uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Ameniona kutoka kwa watumishi wa Mungu Bella Kombo pamoja na mtumishi wa Mungu Zoravo. Okay, sasa tunazidi kuendelea, yani ni bumper to bumper. Nyimbo inayofuata ni inaitwa Ni Neema, zikiwa ni nyimbo ya 13 kwenye mwezi huu wa 8. Ni Neema kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joel Lwaga akiwa amemshirikisha Boazdunken. Nyimbo ni nzuri nzuri hatari. Yani humu ndani tumemwona mtumishi wa Mungu Boazdunken akibadilisha style fulani hivi ya uimbaji. Yani nyimbo imekuwa ni nyimbo ya baraka, mziki ni mzuri, everything is fine, kuanzia mashairi, mziki mpaka ujumbe wake. Yeah, unabarikiwa na neema, ni neema ya Mungu imekutoa ulipokuwa mpaka hapa leo ulipo, ni neema ya Mungu. Obvious mimi kwangu ni neema ya Mungu cause najua Mungu aliponitoa. Yeah, karibu barikiwe na nyimbo hii ni Neema kutoka kwa watumishi wa Mungu Joel Lwaga akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Boazdunken. Vile vile nyimbo ya 14 siku ya leo inaitwa Umeketi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ashley Nasari. Umeketi. Yeah. Nyimbo ya 15 hii bwana ni nyimbo moja nzuri sana kwa wale ambao wanapenda nyimbo zilizotulia. Yeah, nyimbo fulani hivi nzuri, unasikia vocal mwanzo mpaka mwisho. Nyimbo inaitwa Just For Me. Just For Me. Najua unajiuliza Just For Me nini? Yeah, usisahau kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Barrett Mapunda akikupa nyimbo hii nzuri kabisa inaenda kwa jina la Just For Me. Nyimbo hii bwana imekuwa directed na moja kati ya wapiga, mimi nimemzoea kama mpiga picha maarufu hapa akiitwa jina la Manifesta. Yeah, kupitia kutoka kwa Manifesta Brand wamedirect nyimbo hii nzuri kabisa inayokwenda kwa jina la Just For Me. Nyimbo ni nzuri, video nzuri. Yeah, usiache kubarikiwa kupitia nyimbo hii ambayo inapatikana katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Barrett Mapunda. Nyimbo ya 16 na nyimbo ya mwisho siku ya leo ambayo inatufungia the August releases inaitwa Thamaka Jesu. Thamaka Jesu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Thomas Miagila kutoka kule pande za kaskazini kule, yeah, akiwa na mtumishi wa Mungu Liz Coril wanatuletea nyimbo ya Thamaka Jesu. Najua unajiuliza Thamaka Jesu maana yake nini? Ya, majibu yote utayapata kupitia YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Thomas Miagira, ambao unaweza ukasearch tu pale Miagira ikakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Thomas Miagira, ukabarikiwa na nyimbo hii ya Thamaka Jesu. Ya, twende kwenye mapumziko mafupi, tukirudi tunarudi na 10 Moto ya Ezra TV. Yeah.
Ezra TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Ezra TV, tunaendelea pale pale tulipoishia. E bwana we, leo naomba nikuletee the August 10 Moto. The August 10 Moto. Hizi bwana ni zile nyimbo 10 ambazo zimefanya vizuri katika mwezi wa 8 kupitia platform mbalimbali za hapa ndani na nje ya nchi. E bwana, nianze na nyimbo ya kwanza ambayo hii nyimbo bwana ni namba 5 on trending kwenye YouTube according to YouTube, ikiwa na only 216 viewers, 216K viewers, namaanisha 216,000. Nyimbo inakwenda kwa jina la Tunategemeana Remix ambayo imefanywa na mtumishi wa Mungu Godfrey Steven akiwa amemshirikisha Irene Uwoya. Usiache kupita kwenye YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Godfrey Steven ukabarikiwa na nyimbo hii. Nyimbo ya pili siku ya leo ambayo pia ni nyimbo ya saba on trending ya all the songs hapa Tanzania. Nyimbo inaitwa Uko Single. Yeah, ni swali uko single, iko na question marks pale. Nyimbo imefanywa na Zabron Singers. Yeah, inapatikana kule YouTube, unaweza ukaendelea kubarikiwa. Nyimbo ya tatu siku ya leo ni Ameniona, Ameniona kutoka kwa mtumishi wa Mungu Bella Kombo akiwa amemshirikisha Zoravo. Nyimbo ya nne ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paulclement, Amefanya Mungu Amefanya, ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paulclement. Nyimbo ya tano siku ya leo inakwenda kwa jina la Nina Siri Naye Yesu. Nyimbo hii ni nyimbo nzuri bwana. Tumeshuhudia kule Kenya kwa mtumishi wa Mungu Sarah K, mtoto mdogo akiimba nyimbo hii ya Nina Siri Naye Yesu. Sasa imagine mtoto mdogo ana siri na Yesu wake. Je, wewe je? Yeah. Nyimbo ya sita siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joel Lwaga akiwa amemshirikisha Boazdunken, nyimbo ikiwa inaenda kwa jina la Ni Neema. Yeah, hiyo ni nyimbo ya sita katika orodha ya 10 Moto. Nami nikuletee nyimbo ya nane. Nyimbo ya nane ikiwa inaenda kwa jina la Mungu Wangu Hasaidiwi Kufanya, nyimbo ikiwa imefanywa na mtumishi wa Mungu Paulclement pamoja na mtumishi wa Mungu John Kavishe. Na karibu usikilize japo ujumbe ambao upo katika nyimbo hii ya Mungu Wangu Hasaidiwi Kufanya ili uweze kubarikiwa zaidi. Nyimbo ya tisa ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Essence of Worship wakiwa wamemshirikisha Joe Mettle pamoja na Paulclement, bila kumsahau mwanadada Naomi Wasonga. Nyimbo inaenda kwa jina la Ninakuabudu, Ninakuabudu Medley. Karibu uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya tisa. Na nyimbo ya 10 ambayo imefunga ukurasa wa August ya ni bonge moja la sebene ambalo tumelizoea, na sio tu tumelizoea, ni sebene ambalo kila siku linazidi kutubariki, inaenda kwa jina la Amejibu Maombi Yao Agape Gospel Band. Nami nikuache ukifurahia na ukiburudika na ngoma hii ya Agape Gospel Band, Amejibu Maombi. Mi obvious Mungu amejibu maombi yangu, sijui wewe, na naamini pia atajibu ya kwako. So kwa heri, until next time. Ulikuwa na mimi Shedi Noah. Wengi wanapenda kuniita the Divine Voice Kid, lakini mimi ninakwenda kwa majina ya Shedi Noah. Karibu sana, karibu sana. Usiache kutufuatilia kupitia account zetu na platform zetu za online, ambapo tunapatikana YouTube as Ezra TV, Instagram as Ezra TV underscore, TikTok as Ezra TV, Facebook as Ezra TV. Pia mimi napatikana kwenye all the digital platforms as Shedi underscore Noah. Be blessed, be blessed. Until next time. Bye bye.